Hii ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na niko na director wangu Mudi TZA, na leo tumetembelea Tabata, Dar es Salaam, mtaa unaitwa Amani. Lengo kubwa la kuja mtaa huu wa Amani ni kuzungumza na Anna Majaliwa. Anna Majaliwa ni mwanamke aliyezaliwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1983. Ni mtoto wa saba kati ya watoto wanane kwenye familia yao. Anna ni mama wa watoto watatu ambao licha ya kwamba wanahitaji kupata huduma, ameshindwa kuwahudumia kwa sababu hawezi kutembea wala kufanya shughuli nyingine yoyote ile. Maana tangu mwaka 2017 Anna amekuwa ni mtu wa kushinda ndani tu kwa sababu ya kusumbuliwa na maradhi. Maradhi hayo yamesababisha Anna apatwe na matatizo mbalimbali. Anna anafikisha miezi 6 bila kupata haja kubwa. Ulimi wake hawezi kuhisi ladha ya chakula chochote kile. Hata ukimkata na kisu mwilini ama kumchoma moto, Anna hapati maumivu kabisa. Cha kushangaza zaidi, Anna anaweza kukaa hadi siku 10 bila kulala kwa sababu hahisi usingizi. Mbaya zaidi, anasumbuliwa na ugonjwa ambao licha ya kuzunguka hospitali zaidi ya 10 mpaka sasa bado hajaambiwa kinaga ubaga ni ugonjwa wa aina gani. Lakini chanzo cha ugonjwa huo kilianzia pale Anna alipopata ujauzito wa 4 na mimba hiyo ikaharibika. Akaenda kusafishwa na baadaye akaanza kusumbuliwa na tumbo. Akaanza kuzunguka hospitali kadhaa ili kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo hilo la kuugua kwa tumbo. Licha ya kurudi hospitali, tumbo likaendelea kuuma na hapo ndipo matatizo yalipoongezeka zaidi. Anna anadai baba watoto wake ambaye licha ya kuzaa naye ndiye ambaye alimpatia ujauzito uliomletea shida, kwa sasa amemtelekeza mara tu baada ya Anna kuanza kusumbuliwa na maradhi. Kwa sasa Anna anaishi nyumbani kwa wazazi wake, na kutokana na mazingira nyumbani hapo analazimika kulala kwenye chumba kimoja, yeye, mama yake pamoja na watoto wake. Tupo na Anna na anazungumza kwa undani kuhusiana na yale yote ambayo yamemtokea.
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 mwaka 2017. Nilikuwa na ujauzito. Ujauzito ule yapata kama miezi miwili na nusu. Ukawa umeharibika wenyewe, nikaenda zahanati moja inaitwa Tabata Dispensary pale wakanisafisha, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani baada kama siku mbili, nikawa nasikia tumbo linaniuma sana. Nikarudi pale pale zahanati, wakaniambia mbona unaonekana hakuna uchafu wa aina yoyote, lakini nikamwambia daktari tumbo bado linaniuma sana. Akaniandikia tu dawa za maumivu, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa natumia zile dawa, lakini hali sikupata nafuu. Nikatoka nikaenda zahanati kubwa zaidi. Nikawaelezea, wakaniambia natakiwa kupiga ultrasound kuangalia nina tatizo gani. Nikapiga, wakaniambia huna shida yoyote. Nikapewa tu dawa za maumivu, nikarudi nyumbani, lakini hali haikuwa nzuri, bado tumbo lilikuwa linaendelea kunisumbua. Nikatoka nikaenda hospitali ya Amana. Madaktari, nikakutana madaktari wa kina mama, wakaniangalia, wakaniambia kizazi chako kinaonyesha haina tatizo lolote. Na tulikuwa tunajaribu labda kwenye kusafisha itakuwa aligusa kitu chochote, lakini hatuoni. Nikamwambia lakini bado daktari nasumbuliwa na tumbo. Nikaandikiwa sindano pale nikachoma, lakini hali ikawa bado. Nikarudi nikakutana na daktari huyo huyo, akaniambia mimi nakushauri nenda hospitali kubwa zaidi ukapiga hata CT scan kuangalia kuna shida gani. Kweli nikatoka mpaka hospitali ya Regency ambapo nilishawahi kupatiwa matibabu pale zaidi ya mara mbili. Nikakutana na daktari nikamuelezea, naye akaniandikia dawa, akaniambia kama hii hali itaendelea rudi. Na vyeti vyangu vyote vya nyuma nilikuwa namuonyesha daktari ili ajue ni dawa gani nilotumia. Kweli nikarudi, lakini sikuwa na nafuu, yani muda wote nilikuwa ni wa kulala tu. Nikarudi tena hospitali, nikamkuta daktari akaniambia sasa tunakuandikia kupiga CT scan kuangalia una shida gani. Nikaandikiwa mpaka jioni ndo majibu yakatoka. Walikuwa wameniweka mapumziko yao pale. Majibu yalivyotoka wakasoma pale madaktari walikuwa, lakini wakaniambia hatuoni shida yoyote, ila tunakuomba kesho uje ulete majibu kwa daktari wako aliokuandikia kipimo. Kweli mimi nikarudi nyumbani, mpaka nyumbani nilivyorudi nikarudi tena kesho yake hospitali, daktari nikamkuta daktari wangu aliniandikia kipimo ambaye hata sasa hivi hapa nikimuona namfahamu ni huyu ambaye alinisomea majibu, akanisomea majibu, akaniambia, akaniuliza swali, akaniambia mbona ini lako linaonekana kubwa? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia naona una dalili ya saratani. Pale nikashtuka, nikamuuliza saratani ya nini?
Akaniambia ya kizazi, alafu unaonekana una infection kali sana, kwa hiyo tutakutibu infection, alafu hii saratani uende Ocean Road kuna kipimo sijui wakakuangalie, uende Ocean Road kuna kipimo wakakuangalie, au hapa hapo msubiri daktari tena wakina mama akuangalie hichi kipimo. Nikamwambia sawa, mimi nitamsubiri hapa hapa daktari wa kina mama. Nikaanza dozi ya Powercef na Flagyl drip ambayo ilikuwa Powercef moja asubuhi moja jioni, ile drip ya Flagyl kutwa mara tatu. Nikaanza kuchoma, nikarudi nyumbani nikawa naendelea kuchoma, lakini kila nilivyokuwa nikichoma zile dawa naona napoteza nguvu. Na pale nyumbani kwangu nikokuwa naishi niko mimi na mwenzangu na watoto wadogo. Nikasema ngoja niende kwa mama ili nikachome hizi sindano zinachomwa kwenye mishipa, ngoja niende kwanza kwa mama nikachome, nitakapomaliza nitarudi na huyo daktari wa kina mama nitakuja nimuone, nipimwe, niangaliwe, maana nimeambiwa na ugonjwa mkubwa kweli. Nikarudi mimi mpaka kwa mama na dawa zangu kila kitu na watoto wangu, nikawa nachoma zile sindano, lakini kila ninavyochoma nachoka, yani nachoka kiasi kwamba mpaka nashindwa kutembea. Nikawa sasa namwambia mama, naambia mimi inabidi nirudi hospitali nimwambie daktari, mbona hizi dawa kila ninavyochoma napoteza nguvu, nashindwa kutembea, yani pale ninavyochoma nakuwa hoi sana. Kweli nikarudi hospitali nikamkuta daktari wa kina mama, aliniambia utamuonyesha hii karatasi, ninazo hizo karatasi zote, utamuonyesha hii karatasi atakuandikia kipimo hicho cha saratani. Nilipofika daktari wa kina mama nilivyomuonyesha, nikamwambia nimeambiwa nikuonyeshe wewe hii karatasi. Akaniambia ya nini, mbona sijaelewa? Nikamuelezea kama nilivyoambiwa na daktari mwenzie. Akaniambia mimi sioni hapa dalili hizo, wala hapo aliyokuambia hapa hajaandikwa. Ndio akaniandikia tena vipimo, nipime malaria, nipime nini, vipimo vya kawaida, sio yale tena niloambiwa huko. Lakini tayari zile dawa nilikuwa nishachoma pale, nikawa naanza sasa kupoteza ladha ya chakula, nikila sihisi sukari, sihisi chumvi. Nikikaa hivi mbona jamani, nakaa asubuhi mpaka jioni, mbona sihisi usingizi, sihisi chochote, hii sio hali ya kawaida ya binadamu. Nikarudi tena pale hospitali, wakaniambia hamna, kunywa tu maji mengi. Mimi pale nikarudi tena kwa mama, nikamwambia mama, hapana, hii sio hali ya kawaida. Mbona nikanyaga chini nashindwa kuelewa kama nimekanyaga. Nikitembea nashindwa kuhisi hapa ni chini, hapa ni wapi, nashindwa kujizuia. Kweli mama akanichukua mpaka Muhimbili. Tulivyofika Muhimbili nikawaelezea, akaniambia kwanza unatakiwa ukamuone daktari wa kina mama na hivyo hayo neno ambayo unaambiwa sijui ambayo una saratani sijui na nini. Nikafika Muhimbili nikafanyiwa vipimo, nikaambiwa hapa huna saratani wala nini, na mbona kizazi chako hakina tatizo lolote. Lakini nikamwambia daktari, nikamwambia mbona hata ukinichoma sindano sihisi unanichoma. Akaniambia, wakaniandikia Neuroton, dawa za ganzi, kaniambia labda ni ganzi au nikunywa tu maji mengi. Basi nikarudi nyumbani, lakini ile hali inaendelea, sikukata tamaa, nikarudi tena Muhimbili. Nikamwambia jamani, napoteza ladha ya kula, sihisi usingizi, sihisi chochote cha hali ya kawaida ya kibinadamu, na hata haja sihisi, mbona. Nilivyowaambia hivyo Muhimbili, wakaniandikia nende nikaonana na madaktari wa mfumo wa mishipa ya fahamu. Nikapangiwa tarehe ya kuonana na daktari wa mfumo wa mishipa ya fahamu, nikamuelezea, wakaniandikia nifanyiwe MRI ya kichwa. Nikafanyiwa MRI, majibu yakatoka, kaniambia kichwani mbona unaonyesha huna tatizo lolote, lakini rudi tena, rudi kliniki kwa daktari wako. Nikarudi tena kliniki kule, nilivyofika nikamuelezea daktari, ananiuliza unajisikiaje? Naambia mimi sihisi chochote, yani sihisi hata ukinigusa hivi naona mkono wako, lakini sihisi kama umenigusa, kama unanifinya, kama chochote. Akaniambia unatakiwa upelekwe sakati kwa madaktari wa afya ya akili. Nikapelekwa sakati. Sakati nilivyofika, walivyoniona wakasema kwa sababu nilikuwa nikitembea, ukiniambia tembea na kusikia umesema tembea, lakini wanavyotembea siwezi. Ukiniambia kimbia na kusikia umesema kimbia, lakini wanavyokimbia siwezi. Sakati walivyoniona wakasema ili tatizo linaonekana lipo kwenye mfumo wa fahamu. Ngoja, wale madaktari wakaniambia kaa hapo nje subiri. Wakaenda kumtafuta daktari wa mfumo wa mishipa fahamu kule kule Sakati. Daktari yule akaniangalia, akanigusa, akasema kama lakini ningekuwa tatizo la mfumo wa fahamu, haja kila kitu vingemtoka. Tukiwa na mama, mama akamwambia lakini mbona anatema sana mate kama ni povu la sabuni ambapo hata likimwagika hapo chini sakafu inachubuka. Ni nini? Mimi naomba mnisaidie Tujue hili ni tatizo gani. Wakawa wanajitahidi pale kuniambia meza mate, nikamwambia mimi hata nikimeza sisi kama na meza kitu. Basi wakaniangalia pale wakasema labda tu atakuwa na stress, anatakiwa aonane na madaktari wa saikolojia. Sikukata tamaa, nikauliza pale, wakaniambia huyu daktari walonipangia, wakaniambia huyu yuko likizo, labda baada ya mwezi mmoja kama na nusu umtafute. Hali ya maisha, tukienda Muhimbili 20,000 kupelekwa, tukirudi 20,000. Hali ya maisha ndio ikazidi kuwa ngumu, tumejikokota hivyo hivyo, nimehangaika, nimeuza kila kilichokuwa cha kwangu ambacho nimeona labda hiki nikiuza kitanisaidia kuhangaika matibabu. Nimeshindwa, lakini bado ndugu wakukata tamaa, wakajaribu kunipeleka CCBRT. CCBRT madaktari wakaniangalia wakasema wala kwenye mifupa unaonekana huna tatizo, tatizo lako linaonekana lipo kwenye mfumo wa fahamu. Tumerudi tena hivyo hali hivyo hivyo, nikaelekezwa tena kwa daktari mmoja anaitwa Dr. Matuja, tukajichangisha hivyo hivyo, nimeuza nilichokuwa nacho nikapelekwa, nikashindwa tena kuendelea na matibabu kutokana na hali ya maisha.
Huyo daktari alisemaje huko?
Daktari yule alivyoniona kuna vipimo aliniandikia, lakini nilishindwa kuvipima. Pale mkononi nilichokuwa nacho kiliishia pale pale. Tukarudi tena kuanza kujitafuta. Watu hawakukata tamaa. Nikapelekwa tena hospitali moja inaitwa PCMC, wakasema labda matatizo ya miguu au nini. Kwenda pale nikakutana na madaktari, daktari kuniangalia, ambaye daktari mwenyewe nilomkuta ni wa kule kule Muhimbili, ambaye ndo alikuwa akinitibia, kuniona ule jinsi nilivyokuwa nimeshikwa ninavyotembea, akasema kuna vipimo hapa natakiwa upimwe. Kweli watu wakahangaika, nikapimwa. Nilivyopimwa majibu yalivyotoka, akaniambia dadangu, hapa kunaonekana kuna shida, kunaonekana hapa kuna kemikali zimeenda kuasili mfumo wa fahamu. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Kuna sindano nikawa nimeandikiwa za kuchoma, sindano kuchoma kwenye mishipa, sindano nachomwa, hata inavyoingia sisikii nachomwa, sisikii nafuu yoyote, sisikii afadhali yoyote. Tumehangaika mpaka hapa nilipofikia, sina tena uwezo wa kuhangaika na chochote. Watu wamehangaika mpaka ile wamekata tamaa.
Na mpaka sasa hivi bado exactly ile ugonjwa kujua kwamba unaumwa nini, maana kila sehemu kumekuwa na majibu tofauti, wengine mafahamu, wengine, lakini jibu la mwisho kabisa ambalo uliona ile la kitaalamu kabisa na limekuwa likijirudia kwa madaktari wengi ambao unawaamini wewe, inaonekana shida hasa kubwa ni nini?
Madaktari wanasema tatizo linaonekana lipo kwenye mfumo wa fahamu. Na hata kuna daktari mmoja yuko pale Muhimbili ambapo nilielekezwa niende kwa Dr. Amili pale Faya yupo. Alivyoniangalia tu akaniambia unatakiwa ukaonana na madaktari wa mfumo wa fahamu.
Na mfumo fahamu wanasema shida iko wapi kwenye mfumo fahamu na imesababishwa na kemikali za namna gani? Kama ulivyosema, ni dawa ambazo ulikuwa unatumia, sindano, drip au nini kimesababisha mfumo wa fahamu kuwa hivyo kwa mujibu wa madaktari ambao ulipata nafasi ya kucheki?
Nimejaribu sana kuwauliza lakini jibu sahihi sipati. Nimejaribu sana kuuliza, nimejaribu sana kuuliza, nimejaribu kuuliza kwa sababu sawa naambiwa nimepata shida kwenye mfumo wa fahamu, kilichonisababisha ni nini na kemikali za aina gani? Maana sikuwa natumia kilevi, sikuwa natumia sigara, sikuwa natumia kitu cha aina yote, lakini mimi ni mtu mzima najitambua. Nawaambia baada ya kutumia hizi dawa tu wananiambia hizi ni dawa za kawaida, haziwezi kuleta athari kwa mwanadamu. Lakini madaktari wanakuwa wanabishana, wanasema dawa ni damu ya mtu, na hapa hii sijui ana infection, mbona hakuna sehemu iliyoandikwa na infection? Kwa hiyo nimekuwa sina jibu sahihi. Nimehangaika kadri ya uwezo wangu, na vyeti hivi hapa ninavyo kote nilikopita kuzunguka vyote hivi hapa.
Lakini magonjwa mengine yote, maana badala ya kufocus kwenye magonjwa tu ambayo yanakusumbua, ulijaribu kuangalia magonjwa mengine, yaani kufanya full body scanning ile
Napeleka hospitali nikipimwa malaria, nikipimwa nini, daktari ananiuliza unajisikia, naambia mimi sihisi chochote kwa sababu sihisi joto, sihisi baridi, sihisi kiu, sihisi njaa, sihisi chochote. Yaani unavyoniona hapa ndio hivi nilivyo, sihisi chochote. Napimwa malaria, napimwa nini, lakini wananiambia sina malaria, sina chochote. Ukimwi mpaka mara ya mwisho nimeambiwa nikae mwaka mmoja. Nimeambiwa nikae mwaka mzima bila kwenda hii hapa ya ukimwi. Mara ya mwisho waliniambia nikae nirudi baada ya mwaka mmoja. Siko.
ili ukapime tena,
Yaani nimepima zaidi ya mara 10.
hamna kitu.
Kwa sababu mtu unapoumwa si unahangaika kutafuta suluhisho, nini kinachonisumbua. Nimehangaika kote. Nimehangaika kadri ya uwezo wangu, ndugu jamaa wamehangaika mpaka basi.
Na nini hasa nilikuwa wakati naingia hapa nimeona kwa vitu ambavyo naviona kwa haraka kwa nje ni vile unashindwa kutembea. Naona kabisa ni mpaka ushikiliwe, huwezi kutembea kabisa. Ukiachwa peke yako unaanguka. Nimeona pia vile unatema mate wakati wote mpaka unakaa na dumu hapo pembeni kabisa kutemea mate. Lakini uliniambia mwanzoni kuna ile hali unajisikia kwamba hauoni hamu ya kula au fanya nini. Ukiachilia mbali hivyo ambavyo inaonekana kwa haraka haraka, matatizo mengine yapi ambayo unakutana? Ni kitu gani kinakusumbua kwenye mwili wako ambacho sisi hatuwezi kukiona lakini unaona kinakusumbua sana unapokuwa unaamka asubuhi na
Yaani mimi ninavyoamka asubuhi kaka, nitolewe niwekwe pale kwenye kiti. Ninapokaa pale kwenye kiti ndo mpaka jioni nirudishwe pale. Sihisi kuchoka, sihisi nimekaa labda masaa mengi, sihisi nimepewa chakula. Yaani pale hata siku tatu nisipopewa chakula ninavyokaa ndo hivi hivi.
unajisikia tamu ya kula, unajisikia njaa?
Yaani hata ning'ate kitu, sihisi kama hiki kitu nang'ata, sihisi na hata nikilala, wewe unaniona nimelala, lakini mimi ninavyolala sihisi hata kama nimelala, sihisi chochote. Na naweza nikakaa hivi nikakaa hata siku tatu naangalia tu. Kwa kweli ni magumu, ni magumu, ni magumu kibinadamu, ni magumu, nashindwa hata kueleza.
Yes, na ganzi hii kwenye kula tu na unashika au mpaka pia kwenye mwili wako ukishikwa hivi au hujisikii chochote au ukichoma hata kwenye kanyaga sindano hivi?
Kuanzia mpaka yani kuanzia kichwani mpaka miguuni. Hata nikanyage kitu chenye ncha, nitaona damu tu inatoka, lakini sihisi kama hichi kitu kinaniumiza, sihisi kama hichi kitu kinauma, sihisi chochote. Hata uniwekee moto hapa, kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Na kwa muda gani sasa hivi imekuwa hivi?
Tangu 2017 mwezi wa 8. Yaani hali ilikuwa inaniingia pole pole. Huko kote nakuzunguka nawaambia madaktari, mbona sihisi hivi? Mbona sihisi na yani naelezea hii hali, jamani mbona sihisi usingizi? Dokta, kutokulala si kitu. Na najaribu sana kuwauliza madaktari, hivi mwanadamu wa kawaida unaweza usilale kutwa nzima? Wanasema hapana, sio hali ya kawaida, kuna tatizo. Lakini ndio ile kufuatilia nimeshindwa kwa hali zetu hizi. Ndugu wamejitahidi, hiyo unatakiwa sijui kupelekwa kwa dokta nani, watu waitane wachangishane, mwenye 1000, mwenye 500, mwenye 200. Maana mimi vya kwangu niliuza nilimaliza. Mwenzi wangu kanikimbia.
Na hapo nilikuwa nataka niulize hilo swali, uliniambia chanzo cha yote ni ujauzito. Ulikuwa umeolewa au ilikuwa ni mpenzi tu wa kawaida?
Alikaa hapana, nilikuwa sijafunga ndoa, lakini tumeishi na mwenzangu kwa muda wa miaka 7 na Mungu ametujalia mtoto mmoja, na japo na mimi alinikuta na watoto wangu wawili, mwenzangu amekimbia.
Ujauzito umekuletea shida mpaka yote yametokea. Ulikuwa ujauzito wa 4?
Mungu angenijalia kujifungua ningekuwa mtoto wa 4 na watoto watatu.
Kwa watoto wawili? Ndio, ulikuwa na watoto wawili mwanzoni kabla ya kukutana na huyu mwanaume. Uliolewa kwa nyuma, ilikuwa ni mpenzi.
Hapana.
Na huyo baba mliachana tu kwa uzuri.
Mwenzi wangu naye tuliishi tukashindwa kuelewana, akaondoka akaniachia mtoto akiwa kama na miaka 2. Nikawa mwenyewe napambana mwenyewe ni kwa mpambanaji, napika uji wangu, nafanya biashara zangu ndogo ndogo, nilikuwa nawatunza wanangu mpaka nilipokuja kukutana na mwenzangu na tulikuwa tunaishi vizuri tu. Yaani changamoto imekuja kutokea baada ili tatizo. Mwanzo tulikuwa pamoja wote, lakini baadaye mwenzangu nikaanza kumuona pole pole.
Mlikuwa nyumba, mlikuwa mnaishi nyumba moja kabisa.
Tulikuwa tunaishi kwetu kunaitwa Tabata TOT na tumefanya vingi tu na mwenzangu. Lakini ndio maisha naona tena yamebadilika.
Kwa hiyo wakati unapata ujauzito, wakati wote unaenda hospitali ile unasafishwa mwanzoni, na mlikuwa wote wakati ule wote.
Wote mpaka nakuja hapa mpaka hii hali inanianza, tuko wote. Naona mwenzangu sijui akaona siku zinaenda,
Dalili za kupona hakuna tena.
akaanza kupotea, wiki umuoni, siku ngapi umuoni, siku ngapi, mpaka
Mtoto wake yuko naye?
mtoto akimhitaji mwanae mimi siwezi kumpigia simu ila mpaka apige yeye. Akimhitaji mwanae anaweza kusema mwambie mwanangu aje sehemu fulani, mwambie aje Mawenzi, aje wapi, atamnunulia chipsi, atamnunulia labda juisi, atampa 2000 yake. Aya, nenda kwa mama. Mtoto anarudi.
Kwa mtoto uko naye hapa.
Mtoto niko naye, watoto niko nao, kasoro huyu mkubwa Mungu amemjalia na amechaguliwa kujiunga na chuo, ndio yuko mwaka wa kwanza. Mimi ninachoomba na ninachokililia kikubwa, naomba msaada wa kufikishwa Muhimbili, nipate uchunguzi wa kina, nipate ule uchunguzi wa kina, yani madaktari waniambie tatizo lako ni nini, unaweza ukapona au huwezi kupona. Yani mpaka saizi bado niko kwenye njia panda nzito.
Nimejitahidi yani kadri ya uwezo wangu, nilikuwa napambana kujipigania yani kadri ya uwezo, lakini imeshindikana. Mimi ninachokiomba kikubwa nipate uchunguzi wa kina kugundulika nina tatizo gani, kwa sababu mimi ni mama watoto watatu, wote wananiangalia mimi hapa. Wakiamka asubuhi wanataka kula, wakishinda mchana wanataka kula, jioni wanataka kula. Kweli bibi yupo, lakini bibi mtu mzima na bibi mwenyewe ana matatizo ya figo, huyo hapo anashindwa hata kujitibia. Saa zote yuko hapa kuniangalia mimi, kuhakikisha hawa wajukuu wamekula, kuhakikisha hawa wajukuu wameoga, kuhakikisha hawa wajukuu wamefanya nini. Lakini ye bibi ni mama wa nyumbani tu, lakini mwenyewe nitakapopata msaada wa matibabu na nikarejea kwenye hali yangu ya kawaida, nitapambana kuwalea watoto wangu. Lakini sasa hivi imekuwa changamoto, yani imekuwa changamoto, imekuwa changamoto, imekuwa changamoto nzito. Kula imekuwa ya shida, watoto kwenda shule shida, watoto kuvaa shida, kila kitu kimekuwa shida. Na maisha yetu ya kimaskini watu wote mnajua.
Mnaishi wawili hapa nyumbani, ukiachilia mbali watoto ni wewe na mama tu mnaishi hapa.
Tunaishi mimi na mama na watoto, na huu upande unaoona kuna wapangaji, lakini yani sisi kama watuhusu, hii nyumba ni ya kwetu, lakini kila kitu anayehusika ni baba. Sisi hapa ni kulala tu kwenye hii hapa unapoona tulipokaa na chumba kimoja ndo tunajazana wote, watoto sijui mama sijui nani, huko kwingine kote hatujui, tunaona tu kuna wapangaji hatujui wanalipa shilingi 10,000 5,000 hatujui.
Baba yupo naye bado yupo.
Baba yupo lakini yuko Kitunda, ana familia nyingine.
Kwa hapa na yeye ndo amepangisha.
Yeye wapangaji wake anajuana naye mwenyewe. Sisi kwetu ni hapa sebleni na hicho chumba kimoja basi.
Kwa watoto wanalala sebuleni kama hivi hapa.
Tunalala wote chumba kimoja wote.
Mko wangapi jumla ukiachilia pale wewe na mama, watoto wako
Mimi watoto wangu wawili, watatu huyu ndo amebahatika kwenda chuo, yuko chuo cha uhasibu pale mwaka wa kwanza. Wawili niko nao, na kuna mtoto hapa mdogo wangu wa kiume, kuna mtoto wa mdogo wangu wa kike, wako hapa na mama.
kwa karibu watu watano.
Tunalala chumba kimoja.
Sasa unasema Muhimbili ukapata uchunguzi wa kina. Mwanzoni ulienda Muhimbili lakini au unadhani ule uchunguzi uliofanyika mwanzoni haukuwa wa kina?
Mimi naamini nikipata uchunguzi wa kina, madaktari wamesoma, madaktari wetu wanajitahidi, wanafanya kazi kwa shida, kwa raha, wanaweza wakagundua ni nini mimi kilichonisibu. Yaani nitoke kwenye hii njia panda nilokuwepo tu nielewe ni nini kilichonisibu. Watoto wangu wanaishi katika mazingira ya shida, mazingira magumu, magumu. Kama mwenyewe nitapona. Wenyewe watoto wanajua na wanasema mama mpambanaji, mama anahangaika. Na hata binti yangu wa kwanza kupata division 3, nahisi ni hii kuniona mimi nikiwa katika hali hii. Muda wote anaotoka shule akirudi ananikuta nilipolala ndo hapo hapo, nilikokaa ndo hapo hapo, nilikoshinda ndo hapo hapo. Mtoto unamuona muda wote kajinamia, na hata sasa hivi anavyokuja hivi ananiona hapa, yani unamuona kabisa ana mawazo mazito. Naamini mimi mwenyewe nitakapokuwa salama nitawakumbatia watoto wangu na kupambana nao kama ilivyokuwa mwanzo.
Kwa Division 3 matokeo ya juzi au yaliyopita mwaka jana?
Matokeo ya mwaka jana form 6 alipata division 3 ya point 14.
Form 6 kwa tayari yuko chuo sasa hivi.
Yuko chuo mwaka wa kwanza, lakini changamoto tumehangaika tukumuomba Mungu, amefanikiwa kupata mkopo, lakini changamoto zinajulikana mpaka anakuja kupata hiyo hela awamu ya kwanza, kalipia pa kukaa, madeni. Maana mama ndo mimi natakiwa nitoe nauli ya kuhakikisha mwanafunzi anaenda chuo mpaka atakapopata hiyo hela mkopo ndo aweze kutafuta pa kukaa. Mpaka anaipata hiyo hela imeishia kulipa madeni, imeishia kulipa pa kukaa. Bado pia mpaka leo hii mtoto ananiambia mama, nimeshinda bila kula mama, hela sina, hela imeniishia. Lakini mimi ndo sina cha kufanya.
Kabla ya mambo yote ambayo yametokea, taratibu za matibabu na nini, ulikuwa unajishughulisha nini?
Mwenyewe nilikuwa na sehemu nilikuwa nakaa ni sehemu ya viwanda. Nilikuwa nafunga barafu mpaka 100 kwa siku, nabeba na kusambaza viwandani mule. Nilikuwa napata hela japo sio nyingi, sio ndogo, lakini hata ukiniambia saa hizi inatakiwa 15,000 mtoto anaumwa, na uwezo wa kutoa kumpeleka mtoto hospitali. Inatakiwa huko hela ya daftari, na uwezo wa kununua daftari, inatakiwa hela ya peni, na uwezo wa kununua peni, lakini kwa sasa sina uwezo wa kununua hata kibiriti.
Chumba kile umerudisha kwa.
Kule tulikuwa tunaishi na mwenzi wangu pale nimesikia amehama, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa yani changamoto juu ya changamoto.
Mama kuna shughuli anazifanya kidogo kidogo zinapata hata 200 ya kula au watu wa majirani wanakuja na wapa? Mnaishaje maisha na watoto wadogo kama wanaona?
Mama hana shughuli yoyote. Kwanza yeye mwenyewe mgonjwa, figo zinamsumbua, anashindwa hata matibabu. Hali yetu ya maisha ngumu. Tunaishi hivyo hivyo. Umekuja kama wewe hapa, naamini utaniachia hata hela ya sukari. Akija mtu kuniona mwenye sabuni, mwenye nini.
Inshallah.
Na pia kipindi cha uzima wangu sikuwa naishi vibaya na watu, nashukuru. Na pia kuna mdada, hata sura yake simjui, dada anaitwa Epi, anakaa Changanyikeni. Huyu dada kwa kweli Mungu ambariki na amsaidie na amuongezee anachokitaka. Huyu dada amekuwa akinisaidia sukari, sabuni. Yaani saa nyingine mnashinda hivyo hivyo mpaka jioni, saa nyingine mnakula, saa nyingine hivyo, yani ndio hali ya maisha ilivyokuwa. Humu ndani kuna kaka mpangaji ndo alinionea huruma, akagaramia nauli kunikokota mpaka kunipeleka kweli. Daktari yule akaniangalia akaniambia kunaonekana kuna tatizo. Nilichokipata nashukuru, nikawanunulia watoto uniform, maana watoto hata kwenda shule ilikuwa hawawezi tena, uniform zimechanika chanika, tupo tu tunatizamana. Kwa hiyo ndo nilipoishia hapo, sikubahatika tena kupata cha zaidi kusema labda nitaendelea na matibabu, na shule zilikuwa ndo zinafunguliwa. Na yani naomba msaada wa hali na mali, kwa sababu hiyo nauli pia kuwapa watoto. Nilipokuwa naishi mimi na hapa kwa mama ni mbali kidogo, ni lazima mtoto umpe 400 nauli ya kwenda, nauli ya kurudi. Saa nyingine hiyo 400 huna, unakopa, unamtuma mtoto nenda kaniitie mama fulani, bwana nikopeshe 400 mtoto aende shule. Watu zile siku za mwanzo mwanzo wanakuonea huruma, wanakugaia mpaka tena watu wanachoka, sijui na hali ngumu ya maisha, kwa sababu mimi nimekaa ndani tu muda wote, niko ndani, hata nje siyajui maskini, lakini watu wananisaidia, mwenye 200, mwenye 300. Siku nakosa, mtoto anakaa nyumbani. Yaani nilivolala ni muda mrefu tangu 2017 nilivyokaa ndani ni hivi hivi ndani, hapa hapa ndani. Sipajui nje, sipajui, yani hata ukiniambia sasa hivi kituo cha Mawenzi pakoje, sipajui tangu 2017. Nilikuwa naona nje vile labda usafiri ukipatikana nikipelekwa hospitali basi, lakini mpaka sasa hivi nipo ndani, ndani, ndani.
Tembea mwenyewe uwezo.
Ukiniambia tembea na kusikia umesema tembea na nakanyaga, lakini nashindwa ile balance ya kujua hapa nitaanguka, hapa nitafanya chochote. Ukiniambia kimbia na kusikia umesema kimbia, lakini wanavyokimbia sielewi wanakimbiaje. Sisikii kichefuchefu, sihisi nina meno, sihisi nina meza, kitu kinaenda wapi, sihisi chochote, lakini yananimwagika tu. Na hata ukiniambia niyazuie, siwezi kuzuia. Na miezi haja kubwa sijui inaumaje. Na hata hiyo ndogo sihisi ikiniuma, labda nitakaa kutwa nzima ndo nitaenda, kama ipo naona inatoka, lakini sio kwa kuhisi inaniuma labda itanitoka au nini. Hamna ninachohisi. Na hata hapa watu nasikia tu wanasema joto, mimi sihisi joto, sihisi baridi. Mvua ikinyesha naona hii mvua, lakini sihisi hali ya hewa ikoje.
Pole sana. Mungu ataleta heri, kila kitu kitakuwa sawa.
Amina, nitashukuru maana nimemuomba na kumlilia usiku na mchana, ninalia na kumsihi Mungu anifanyie njia pasipo na njia. Nimelia usiku na mchana, nimelia na bado ninalia, na msihi Mungu anifanyie njia pasipo na njia, niondoke kwenye tatizo hili. Nimechoka kulala muda wote umelala, unapolala uhisi hata kama nimelala. Ulipolala ndo hivyo hivyo, ujigeuze usijigeuze, uhisi kama nimejigeuza, kama nimelala muda mrefu. Yaani wewe ulivyo ndio hivyo hivyo. Na watoto bado hawajakata tamaa, wanasema mama, tunazidi kumwomba Mungu uinuke ili uweze kutulea, tuweze kula kama zamani, tuweze kuvaa kama zamani, tuweze kwenda shule kama zamani, tuweze kunywa chai kama zamani. Mbona watoto wenzetu wanakula, mbona watoto wenzetu wanakunywa chai? Tunaamini mama ukipona, we mpambanaji mama yetu, utatulea kama zamani.